Anaitwa Sulu Yanga akizungumza tathmini yake juu ya kikosi kipya cha Da Yanga African kinachokwenda kucheza dhidi ya Azam FC jijini Tanga. Moja ya mchezo mzuri kabisa na mchezo bora tutakwenda kushuhudia, basi ni mchezo huu ambao utakwenda kutoa tathmini ya msimu ujao, nani anakwenda kutoa taji kubwa kabisa. Mechi takribani timu nne zitakwenda kucheza mechi moja moja na kupatikana mshindi katika mechi hizo. Sulu Yanga, karibu kwa pamoja tuwaambie Watanzania mwenye Yanga yako, nini mtazamo wako juu ya kikosi kipya? Mchezaji gani anaweza kupata nafasi ama mchezaji gani hawezi kupata nafasi katika mfumo wa mwalimu? Mwalimu ana falsafa yake ya mpira tofauti na Profesa Nabi alivyokuja, yeye alikuwa na wachezaji ambao binafsi anawaamini. Lakini je, kwa mwalimu mpya wa klabu wa The Young African, namna gani ambavyo anakwenda kuanzisha kikosi chake? Diarra atapata nafasi golini ama kuna mbadala atapata nafasi? Ndugu yangu Sulu Yanga, muda ni wako.
Tukizungumzia tathmini ya wachezaji mmoja mmoja ndani ya Yanga Africa, tukianza kwa upande wa golikipa Djigui Diarra, kiukweli nafasi yake bado ipo wazi na haina mchecheto wowote. Tukija hata kwenye beki namba 2 pia hakuna shida sana, kwa sababu Yanga haijabomoka sana nyuma wala katikati. Watu wengi sana tunaizungumzia Yanga kwenye upande wa Fiston Kalala Mayele ndo ambaye alituacha na baadhi ya wachezaji kina Bangala, ila wabadala wao wapo. Nikiangalia kuna Maxi upande wa mbele kule. Maxi kwa tathmini yangu ninavyomuona kocha wa Yanga Africa yule atamchezesha namba 10 na hatoweza kutokuwa kama winga ambaye anatokea pembeni, nahisi kabisa atakuwa anacheza namba 10. Kwa upande wangu nitaona ni jambo la msingi sana. Nikiangalia upande wa katikati pale namba 6 tuna Mkude, tuna huyo nani Aucho, na nasema mchezaji mwingine ambaye yupo pale mgeni pia anacheza namba 6, sijamjua ni nani, lakini tathmini yangu nikiangalia bado naona Yanga ipo vizuri kwenye baadhi ya maeneo na kuna baadhi ya maeneo haiko vizuri, na kuna baadhi ya wachezaji watapata nafasi za kudumu na kuna baadhi ya wachezaji ambao tuliwazoea kipindi hapo Nabi yupo hawatopata nafasi za kudumu. Ninachokihisi kinaweza kutokea kitu ambacho Nabi alikuja kukifanya katika Yanga Africa kwa huyu kocha mpya, kitu ambacho ninachokuja kukiona kwamba kila mchezaji akionyesha uwezo mzuri hataweza kukosa nafasi, kwa maana kila mchezaji wa Yanga aliyebaki na aliyeingia wote wapo vizuri na wapo safi, wapo clear, ingawa bado hatujawajua kiundani kama kina Skudu Makudubela, hatujawajua kiundani performance yao jinsi inavyokuwa, ingawa tunaona kwenye clip, tuwezi kuamini mtu kwa clip, kwa sababu tuliwaamini wachezaji wengi sana kwenye clip na hakuna kilichokuwa kimeendelea. Na pia nikija kwa upande wa nafasi ya Aziz Ki, naona kama Aziz Ki anapoteza nafasi hivi kiasi fulani. Nikizungumzia Aziz Ki kupoteza nafasi, mtu ambaye aliyekuja mbadala wake yuko vizuri sana kuliko yeye jinsi alivyo. Endapo kama hatoacha uvivu na hatoacha mambo ya kitototo, nafasi ataipata, lakini kama akiendelea na utoto, mimi na imani nafasi yake itachukuliwa na mtu mpya ambaye hatukutegemea kama angeweza kuichukua. Kifupi, tathmini ya Yanga ina wachezaji wazuri na bado hatujajua jinsi watakavyoweza kuwatumia, na kocha isitoshe ni kocha mpya. Mwanzo alikuwa Profesa Nabi. Profesa Nabi formula yake ilikuwa haangalii ni nani anacheza nani asicheze. Anachokiangalia ni mchezaji gani ambaye anaweza kufanyaje kufanya vizuri, ndiye anampa nini nafasi. Yawezekana pia likatokea hilo kwa kocha mpya, ama lisiweze kutokea hilo, kuna baadhi ya wachezaji wakalikalia benchi wakasugua, na katikati ya msimu tukawa hatuko nao.
Kwa namna ya kipekee unauona uwezo wa Kennedy Musonda. Anaweza kujibu mashambulizi ya Fiston Kalala Mayele, Kennedy Musonda pamoja na Clement Mzize. Bwana mdogo huyu tunaona huwa anapata changamoto kweli kweli katika safu ya umaliziaji.
Young African inakwenda katika mashindano makubwa. Ikumbukwe msimu huu Young African pia inakwenda kushiriki katika michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Inatosha kabisa kwa washambuliaji hao kwenda kumaliza tatizo ama kuchukua ile mikoba ya Fiston Mayele na kwenda kutangaza furaha katika kikosi cha wana wa Jangwani.
Nikimwangalia Kennedy Musonda niliyemuona mara ya kwanza sie Kennedy Musonda ambaye ninamuona sasa hivi. Kwa maana Kennedy Musonda ambaye nilikuwa mara ya kwanza ni mchezaji mwenye uwezo wa kushambulia na kufanya matukio dakika 0 tu akabadilisha matokeo uwanjani. Lakini kwa sasa hivi naona kuna vitu ambavyo anaruzu navyo. Sijajua kitu ambacho anaruzu nacho, labda nafasi yake muda mwingi alikuwa anacheza Mayele, yeye akawa yuko nyuma yake, ama kwamba hali ya hewa au mfumo wa timu hajaendana nao, hapo sijaelewa. Ila nikimwangalia kiundani, Kennedy Musonda ni mchezaji mzuri, ila kwa tunapoelekea bado hajawa mbadala au mtu mzuri ambaye anaweza kuwa sahihi wa kuweza kutusogeza mbele mbele zaidi. Labda huyu mshambuliaji mpya ambaye alitambulishwa hapa juzi kati, yawezekana akatupa kitu, kwa sababu naye ana ubora wake. Lakini Kennedy Musonda wakati anatoka katika timu yake alikuwa na performance nzuri, na yeye pia alikuwa ni goal scorer mzuri kule katika ligi yake, na alifanya vitu vizuri sana tofauti na alivyokuwa sasa hivi. Kwa hiyo kuna mawili, yawezekana ikawa mfumo wa mwalimu, yawezekana ikawa kivuli cha Fiston Kalala Mayele, na yawezekana pia ikawa ukubwa wa timu, maana Yanga pia ni kubwa. Ukizungumzia Yanga ni kubwa na mashabiki wengi, na unapokuwa uwanjani muda wote unasikia kelele, na unapokuwa unakosea inakuwa ni shida kubwa. Nadhani kama ataweza kutulia vizuri akarudi ile Kennedy wa mwanzo, tutapata kitu, lakini sio kuziba pengo. Na pia nikimwangalia Clement Mzize ni mshambuliaji ambaye katimia, amejengeka, ana miraba ya kiume haswa, katimia vizuri, mrefu na kajazia. Ina maana ni mshambuliaji ambaye anatakiwa kuwa mshambuliaji kama vile kuangalia kiumbo tu, ila kinachomshinda ni maamuzi. Maamuzi huwa yanamshinda. So mtu ambaye kusema anafanya maamuzi kwa ajili ya kitu fulani, bali anaamua tu kufanya nifanye ili nifanye, hilo ni kosa kwa mchezaji. Ikiangalika yeye ni mtoto mdogo na ni zao la Tanzania, tunamtegemea wa Tanzania. Tunaweza kusema kwamba yeye tulitegemea ni mbadala wa nani, Samatta, lakini kwa huu mwenendo wake ambao mwanzo alikuja vizuri na yeye, lakini sasa hivi anakuja anaruzu. Sijajua tatizo lao liko wapi. Huyo pia hatoweza kuweza kuziba pengo la Fiston Kalala Mayele, pia hawezi.
Ukiangalia namna kikosi cha Azam FC huwa vinakamia kweli kweli zikikutana na hizi timu kubwa. Da Young African nafasi ya kutoka mapema unaiona wapi? Ama kuna namna yoyote itasaidia Da Young African kusalia dhidi ya Azam? Azam FC huwa hana wajeruhi kweli kweli. Hizi timu kubwa waliondoa furaha kwa wekundu wa Msimbazi. Azam FC namna gani ambavyo inakwenda, na isitoshe sasa hivi timu ya Azam FC imejengeka kweli kweli, iko na uimara mkubwa sana, uwepo wa maingizo mapya mengi kweli kweli, ikiwemo mchezaji pendwa kabisa wa Young African Faisal Salum Fei Toto Marashi ya Zanzibar. Namna ambavyo Young African wanakwenda kukumbana na janga hili, naweza nikasema ambalo haliwezi kuepukika. Mtazamo wako, Young African atapenya dhidi ya Azam FC hapo kesho?
Kwa mtazamo wangu, wanasemaga mpira dakika 90, ingawa huwa tunatathmini na kuangalia mechi kwa mchezaji mmoja mmoja pamoja na timu. Mpira ni dakika 90. Kifupi, kwa kesho Azam watakuwa na nafasi, bado nitarudi pale pale. Azam watakuwa na nafasi, na nafasi kubwa ambayo itakuja kwa Azam ni kutokana na kwamba wao hawana pressure. Nikimaanisha kwamba Azam hawana pressure kutokana na maingizo mapya waliokuwa nayo, alafu mbaya zaidi tayari pale ishaingia sumu. Sumu iliyoingia ni ya Faisal Salum Toto na sumu nyingine iliyoingia ya Bangala. Yani Bangala. Tuangalie, yani tuzungumze tu ukweli, wale ni binadamu.
Na wanakaa wanatengeneza vitu fulani ambavyo vinawatengeneza hamasa wachezaji wenzao. Kuna uwezekano mkubwa sana Faisal akawa akasikilizwa sana pale kuliko ni mwingine yoyote, kwa sababu Faisal kacheza Yanga kwa muda mrefu na Yanga anaijua. Kuna uwezekano akamwambia tuweza, jamani, tukamate hapa, tushike hapa, tufanye hivi, tufanye hivi, tufanye hivi, na hata mwalimu anaweza akamtumia yule, kwa sababu ni tayari alishawahi kufanyaje kucheza katika ile timu na anajua mifumo yake. Na kiukweli tangu nijue Yanga inabadilisha makocha, lakini mifumo ya Yanga bado ipo pale pale, haibadiliki mfumo wa uchezaji wala nini, huko vile vile kama miaka ambayo ninavyoona miaka yote wanabadilika wachezaji na ufanisi na ongezeko. Lakini nikiangalia Azam ina wachezaji tofauti tofauti, na katika wachezaji tofauti tofauti wamepitia katika timu tofauti tofauti. Tukimwangalia kama mshambuliaji wao nani yule anaitwa Dube sijui nani Dube yule Dube sijui Dube sijui yule, ni mtu ambaye hatari kiukweli, sio mtu wa kubezwa, ni mtu ambaye hatari. Hapa kati tulimdharau tu tukamwona kama vile wa kawaida, lakini alivyokuja kurudi ndani ya ligi baada ya kutoka kwenye majeraha, Dube alifanya vitu vya ajabu, na mpaka dakika hii tunamwangalia kwa jicho la tatu, sio mtu mzuri na ndo mtu wa kuchungwa. Tusimsahau pia na huyu ambaye alitokaga Coast na akaja pale Azam, anaitwa nani yule?
Abdul Sop.
Sop. Sop naye ni mtu wa kuchungwa katika hii mechi. Mechi itakuwa ngumu kwa upande wa Yanga. Azam hawana pressure.
Yes, Azam hawana presha, mechi itakuwa ngumu katika kikosi cha Yanga African. Maneno ya Sulu Yanga, mmoja shabiki bora kabisa na mchambuzi wa kimichezo, mtaalamu huyu ambaye ametoa analysis yake kuelekea mchezo wa Young African dhidi ya Azam FC. Basi baada ya mpira kuisha hapo kesho, tutamtafuta na kuzungumza naye tuone juu ya tathmini yake kwa haya aliyosema. Mimi sina la ziada kutoka Pwani, bahari inapovuma upepo mzuri kweli kweli. Niseme asante kwa time.